Hasa waliowazia jambo hili ambalo
Pesa mbichi.
nilikuwa nasikia ni Bukoba Kagera Mpya kundi la Kagera Mpya ambalo limewazia kutengeneza jambo hili kwa mtu mmoja mmoja, wawili wawili. Kwa kweli mimi nawapongeza sana na nawashukuru sana.
Amina.
Lakini niwapongeze sana kwa usimamizi ambao umeufanya. Kwa kweli hata watu wanapopita namna hii wameona kitu ambacho huyu alileta wazo zuri. Namshukuru sana mheshimiwa wetu mkuu wetu wa mkoa kwa kukubali kushirikiana na nyinyi kuhakikisha jambo lenu mliokuwa mnaliwazia mmehakikisha kwamba limetimia. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana sana. Namshukuru sana ndugu yangu anaitwa Kimodoi, naye nilisikia kwamba alikuwa ni mshiriki katika swala hili, wengine wakasema ndiye aliyoleta wazo hili. Lakini mimi niseme, Mheshimiwa mkuu wa mkoa alisema maendeleo si ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Maendeleo yanayoingia hapa tunayatumia wote, vyama vingine wote. Watoto wanaosoma hapa si wa CCM, ni watoto wa wananchi wa jimbo letu la Bukoba mjini. Kwa hiyo maendeleo hayana chama. Chama ni chama, ni chama tawala, lakini maendeleo ni yetu wote sote. Kwa hiyo kwa namna moja, kwa sababu humu kwenye swala hili ni watu wote wamechanganyikana. Nasikia ni wa vyama vingi na CCM na vyama vingine. Siku hizi tunaviita vyama rafiki, lakini chama tawala ni CCM.
Naam, ndio, ndio, ndio.
Chama tawala ni Chama cha Mapinduzi. Hivi ni vyama rafiki, lakini na wao wakakubali kuungana sote tukajenga uzio huu. Lakini wakati tuko pale, na mimi nilichanga milioni 1.5, sijui kama mnajua hiyo.
Tunajua.
Nilitoa milioni 1.5 hard cash. Kutoa, si ndio bwana? Kutoa ni nini? Moyo. Lakini nakushukuru sana ndugu yangu, sijui ndio mwenyekiti wewe. Mheshimiwa Jamali, tuendelee kuwa na moyo huo, tusibezane, tushirikiane. Mtu anapoleta wazo zuri tusilibeze. Lakini hapa tuna kitu ambacho tumefanya nini? Tumejifunza wote. Mtu anaweza akawa analeta wazo, unaweza ukawa na kitoto kijinga kijinga au hivi namna gani, lakini akaleta wazo akasema baba hapa tupite hivi au mama tufanye hivi, ukalifanya likaleta maendeleo. Kwa hiyo wote ambao wamefikiria wazo hili na kwa kulitia moyo, lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti Jamali. Mimi nakujua ulifanya kampeni kubwa kuhakikisha huu uzio umefanya nini, umejenga. Wote tumeshirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba wazo lenu lado si letu sisi, si la Chama cha Mapinduzi, ni wazo lenu, mkafikiria mkaona mkimhusisha mkuu wa mkoa na nyinyi mkashirikiana mkasema ili wazo tuone. Kwa maana ulipomshika mkuu wa mkoa tayari mshatukamata wote, mshatumaliza. Kwa hiyo ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo tukajisukia kwamba wazo hili ni la kwetu sote, kwa hiyo tukalazimika kuchanga. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, mimi sina mengi ya kuzungumza na kushukuru ndugu yangu nyote, hasa nyote nawapongeza mno. Na mlipozungumza kwanza nilikuwa nasema niliwahi hata tuko kwenye kikao nikamwambia mkishindwa huo uzio huo mtaniambia, maana mngeshindwa ningemtafuta mbunge wangu kusema mbunge bwana baba Singwa njoo tupambane, lakini leo umetuweza. Sasa nimeona sasa naona uzio sasa unaendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, kimsingi sisi kwa niaba ya wenzangu tumefarijika sana kwa ujio wenu jioni ya leo. Tunasema kwamba asanteni sana. Unajua siku zote hata kama unafanya kazi lakini ukakosa watu angalau wa kukwambia kwamba asante, inawezekana watu wengine moyo ukavunjika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuona na kutambua kwamba kuna watu fulani wako kule wanafanya kazi kwa ajili ya wananchi wa manispaa ya Bukoba na mkoa mzima wa Kagera. Tunasema kwamba asanteni sana kwa ujio wenu. Kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wetu wote tunasema kwamba asanteni sana. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye baada ya hili wazo kutokea akatuunga mkono, na kutuunga kwake mkono nasema kwamba ndio mafanikio ya sisi sote tukajikuta tuko katika eneo moja. Kimsingi mimi pamoja na kamati yangu yote hapa, watu wanakuja asubuhi, mchana, jioni kwa zamu. Watu wamejitoa, wameacha shughuli zao kuhakikisha kwamba kile ambacho walikiahidi siku ya mkutano wa harambee hapa kinafanikiwa. Na kimsingi tukitazama, tumekosa tu muda wa kuzunguka, tungekwenda maeneo yote. Tunakwenda sasa hatua za mwisho mwisho. Naweza kusema kwamba karibu 70% sasa tumefikia. Tunakwenda kwa kasi kubwa. Tunawashukuru mafundi wetu, lakini tunashukuru macontractor ambao wamekuwepo, yuko Bwana Aliamini pale.
Ambaye tumekuwa naye na mafundi wake, lakini tunaye mtaalamu wetu ambaye alitutolea mchoro huo, Bwana Kakiziba, huyu hapo. Inawezekana mnapita mara nyingi mnamkuta hapa, naomba uje hapa mbele wakuone.
Letu mwe
Huyu bwana amefanya kazi kubwa sana kwa hiki kitu ambacho kinaendelea hapa. Na Bwana Aliamini ambaye mnamfahamu pia naye yuko hapa.
Haji.
Lakini
Haji, watu hawakujui bwana.
Bwana Amini yuko hapa ambaye yeye anamsimamia mkandarasi ambaye alipewa tenda hii ambaye ni Bwana Karimu ambaye ni mmeki wetu.
Asante sana bwana Sheikh.
Kwa hiyo mnaona kabisa mambo yetu yapo ndani ya chama cha nini? Cha Mapinduzi. Kwa hiyo napenda kushukuru wale wote ambao tulishiriki nao harambee na wale ambao wanazidi kuendelea kutuchangia. Bado tuna mahitaji ya simenti kwa sababu hatua tunayoingia tunaingia katika hatua ya simenti na hitaji plaster. Kwa hiyo wale ambao wataweza kupitia vyombo vya habari, bado tunahitaji msaada ya simenti na vifaa vingine, lakini kimsingi tunakwenda vizuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kabisa kwa niaba ya kamati yangu hii kwamba tutakapokuwa tumemaliza uzio huu, nina imani kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Kwa nini nasema hivi? Tukiangalia makadirio ambayo tulikuwa nayo, tuna imani kabisa tutakapokuwa tumefika mwisho, gharama zitakuwa zimeshuka sana, na baadaye mtajua. Lakini hiyo inaonyesha nini? Kumbe kuna watu ambao wana nia njema wako nje tu, ambao mnaweza mkawatumia na wakafanya mambo makubwa sana na kwa faida kubwa. Kwa hiyo nisiwachoshe waheshimiwa, kikubwa Mheshimiwa Mbunge tunashukuru sana, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mwenyekiti na wote ambao ni sitomtaja mmoja mmoja, lakini kwa namna ambavyo mmekuwa mkishikiana na hii kamati, na sasa hivi bila nyinyi sisi haya mafanikio leo tusingepata sifa yote. Tunapata nguvu kwa ajili ya nguvu zenu ambazo mlitupa sisi. Lakini niwashukuru sana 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 kamati yangu. Kwa kweli hawa watu wamejitoa. Wamejitoa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunalo grupu letu kila siku jioni watu wanatoa taarifa mule, watu wanakuja hapa wachoki, wanaacha shughuli zao, na hakuna mtu hata mmoja anayelipwa posho hapa. Labda hilo niliweka wazi. Watu wanakuja hapa wanatumia magari yao, wanatumia mafuta yao, ni kwa ajili ya kujitoa, na yote tunafanya kwa ajili ya watoto wetu ambao wanasoma hapa. Kwa hiyo nisiwachoshe, nasema muendelee kuwa na sisi, muendelee kutuletea watu wengine, na Mungu akitusaidia tumalize hili twende kwenye eneo lingine pia, kwa sababu tunataka mji wetu upendeze, tufanye mambo ambayo yanaonekana, tuache alama. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana na karibuni tena. Mungu awabariki.